Tumefika maeneo ya Mabovu, hapa ni maeneo ya Mnara wa Tigo Tanga kwa kina bondia Hassan Mwakinyo, na hapa ndo tunaingia, tunaenda kupata mawili matatu kutoka kwa mama mzazi na baadhi ya marafiki zake.
Ombea Mungu azidi kuendelea vizuri. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na shughuli zake hizo. Na shughuli hizo alizipendekeza mwenyewe tangu udogo. Mwanzilishi ni kaka yake ambaye ni Hamisi Mwakinyo, na ndiye alikuwa kocha wake alimfundisha hiyo michezo. Mpaka dakika hii ikawa ajiendeleza yeye mwenyewe sasa mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo ni kipaji hichi kiko nyumbani. Baba yao ndo alipendekeza wafanye michezo kama hiyo. Kuna baadhi ya vyuma aliwaletea kutoka Kuwait, akaanza kaka mtu alianza kwenye karate mpaka akafikia hapo, na mdogo wake naye akafuatilia nyuma mpaka hapo alipofikia.
Labda kwa mara ya kwanza alipokuambia anataka kuingia katika boksa, wewe ulichukuliaje kama mzazi? Ukuhisi labda ni mchezo ambao unaweza kumletea matatizo mbeleni?
Sikuhisi vibaya kwa vile vifaa vilikuja na baba yao, akawapa watoto wao wafanye hayo mazoezi. Alipoona kakake naye ilikuwa yuko vizuri kwa nyuma, naye akaamua ashiriki. Kwa hiyo sikuona ni mchezo mbaya, maana kila mtu ana kipaji chake Mwenyezi Mungu alichokuwa kampangia. Kwa hiyo nilikuwa nawaunga mkono na vile wafanyia humu humu uwani, nikaona ni vitu vya kawaida tu, kumbe vitu vingine vimejiongeza vyenyewe.
Labda unahisi Hassani, tofauti Hassani na Hamisi ni ipi? Maana tumemuona alianza ni kaka mtu ambaye ni Hamisi Mwakinyo mpaka alipofika, ila naona Hassani yeye amekuja amemkuta kaka yake naye amefika mbele zaidi. Unaona kitu gani, labda kuna tofauti gani kati ya watu hao wawili?
Tofauti hakuna, isipokuwa kaka mtu baada alipofikia wakati wa kuoa tena, alipokuwa na mke na watoto, ile spidi zikapungua. Sasa ikawa amshirikisha ndugu yake, yani aweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo Hamisi yeye ni kocha wa mdogo wake.
Na labda wewe kama mzazi ulichukuliaje kijana wako kuondoka nyumbani kwao tofauti na vile ilivyotarajiwa? Maana mabondia wengi wanaondoka, wanaagwa na viongozi, wanapewa bendera ya nchi. Wewe ulichukuliaje kwa mwanao kuondoka, yani kama si Mtanzania, na inavyosemekana alikosa visa Tanzania akaenda kuondokea Kenya? Hili tunalizungumziaje?
Mimi niliona ni kawaida, vitu vingine labda tuseme kama ni bahati mbaya hakuvifanyiwa, lakini kwa vile ni kazi mwenyewe ilikuwa tayari kwa ndani ya damu, na si mara ya kwanza kusafiri. Alikwenda Botswana akacheza akapata mkanda, akaenda Urusi akaenda akacheza raundi 10 akakosa sijui ni pointi ngapi. Hiyo ni mara tatu. Niliona ni vitu vya kawaida tu, enda acheza mwanangu atarudi kwa uwezo wa Mungu.
Sasa labda una matarajio gani kwa mwanao, labda una kipi cha kumwambia katika kazi hii aliyoingia kwa ujumla na mpaka sasa alipojulikana? Maana tukiangalia vyombo vingi vya habari kwa sasa vinamuongelea Hassan Mwakinyo. Wewe kama mzazi naye unalisemaje hili?
Mimi cha kusema sina, bali namuombea dua mwanangu, namuombea kheri mwanangu, manake ndio kazi ambayo tayari ishakuwa iko ndani ya damu, kaipendekeza, kuikeuka itakuwa ni vigumu. Mimi namuombea dua tu azidi kuendelea vizuri na shughuli zake kama hizo mpaka zitakapomtoa, atakapofikia.
Tukiachana na Hamisi na Hassani, kuna mtoto mwingine chini ya Hassani?
Hapana, Hassani ndo mtoto wa mwisho.
Labda na tukiongelea katika support ambayo mnaipata, labda maana tumeona ni viongozi wengi mpaka sasa. Tumeona juzi bungeni amechangiwa na kila mbunge 20,000 20,000. Tumemwona mkuu wa mkoa naye ni mbunge wa Tanga Musa Mbaruku. Labda kuna support yote mmepata kutoka kwao?
Kwa mimi binafsi bado haijanifikia, labda atakuwa wameandaa, wamemwandalia, lakini mpaka sasa hivi mimi sijapata chochote na sina uhakika
Hakuna chochote kilichokufikia kama mzazi?
kilichonifikia kama mzazi.
Sawa.
Kama mzazi mwanangu akija nimpokee vipi?
Labda na anatarajiwa kuwasili lini nyumbani?
Nafikiri kesho inshallah akijaliwa, amesema waweza wakaja. Namtakia kila la kheri mwanangu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, aendelee na michezo yake, aweze kuiinua familia.
Na hapa ndiyo mazingira ambayo alikuwa anafanyia mazoezi bondia Hassan Mwakinyo, na hivi ndio baadhi ya vifaa vyake, na hapa ni nyumbani kwao. Nadhani unaona mazingira anayofanyia mazoezi ilikuwa ni mazingira duni sana, lakini bado amewakilisha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Nadhani kama unavyoona ni hivi ni baadhi ya vifaa, kuna baadhi ya vyuma, kuna tairi ile ambayo anapigia chuma ile,